Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Lislamia, tukiendelea na somo la an-nahwu ya faslu thalith katika mlango wa 12 katika kitendo kilopita. Qara'tuma, mumesoma nyinyi wawili. Qara'tuma, mumesoma nyinyi wawili. Kama kawaida i'rab tulisema ni rahisi, utaangalia katika tafsiri itakuongoza kujua i'rab, kujua ni kitendo gani, ni cha sasa ama ni kilopita ama ni cha kuamrishwa, na waliofanya kitendo ni kina nani. Manake kitu muhimu ukishajua kitendo ni gani, cha pili jua waliofanya kitendo ni nani, cha tatu angalia kama pana waliofanyiwa ni nani. Basi ni fi'li, ni fa'il, ni maf'ul. Na si lazima maf'ul apatikane, lakini fi'li ni lazima iwe na fa'il. Hakitendo kwa sababu hakiwezi kujitenda chenyewe. Qara'tuma, mumesoma nyinyi wawili. Hapa utaona pana kitendo cha kusoma na kimefanywa wakati gani? Mumesoma ni uliopita, na walosoma kina nani? Nyinyi wawili, ni watu wawili walioko hapo mbele, mukhatabaini. Sasa ukishaelewa irabu itakuwa rahisi, utaanza kuribu. Qara'tuma, mumesoma nyinyi wawili. Fi'lun, hichi ni kitendo. Madhin, kiliopita. Mabniyun, chenye kujengewa ama kiliojengewa. Ala fathatin, juu ya fataha. Muqaddaratin, yenye kukadiriwa. Manake kuna dhahiratin na muqaddaratin. Ikiwa waiona fataha utasema dhahiratin, ikiwa huioni utasema muqaddaratin, yenye kukadiriwa. Mahala pake ni wapi? Ilikuwa ni hapo penye sakna hapo. Lisukuni la aridhi, kwa ajili ya sakna yenye kuzukia. Huko nyuma tumeeleza kuwa Waarabu huchukia kufuatana haraka nne, ambapo yaonesha ni kama kilima kimoja. Kwa hivyo imekadiriwa lisukuni la aridhi, kwa sakna yenye kuzukia. Ama wengine husema litiswalihi bita'il fa'ili, mabniyun ala sukuni litiswalihi bitai al fa'ili. Watau, hiyo ni irabu nyingine, si ya hapa. Watau na te, hii karatuma, qara'tu, hiyo te dhamirul mukhatabaini, ni dhamiri ya wenye kuhutubiwa wawili. Wenye kuhutubiwa ni wale walioko mbele yako. Dhamiri watu walioko maeneo matatu. Pana dhamiri almutakallim. Mutakallim huwa ni wewe, yani ni mimi. Maanake ukisema mutakallim, dhamiri ya kwanza ni wewe mwenyewe kuzungumza. Dhamiri ya pili ni mtu yuko mbele yako, ni mukhatab. Dhamiri ya tatu ni mtu aliyoko mbali, ghaib. Hizi ndio dhamiri. Sasa mwanamume, mwanamke, wengi, wawili, watatu, hayo mambo ya idadi na jinsia. Lakini ima itakuwa ni mwenye kuzungumza, yani mwenye kunena, na ama yuko hapo mbele yake ama hayuko, yuko mbali. Sasa mumesoma huwa ni nyinyi mlioko hapa mbele, mukhatabaini, wenye kuhutubiwa wawili. Dhamirul mukhatabaini ni dhamiri ya wenye kuhutubiwa wawili. Fa'ilun, wenye kufanya, ambao wao ndo wamefanya kitendo cha kusoma. Wengine husema na mwenye kufanya, tafsiri ya makosa. Fa'ilun ni mwenye kufanya ama wenye kufanya, kama ni wengi. Na usemwa hivyo hata kama wengi usemwa fa'ilun, hata kama wawili fa'ilun, hivyo hivyo.
Walmimu, na mimu, harfu imadin, ni harfu ya kutegemeza. Walalifu, na alifu, harfun dalun ala tathniyati, ni harufu yenye kujulisha juu ya uwili. Harfun dalun ala tathniyati, ni harufu yenye kujulisha juu ya uwili. Qara'tum, mumesoma. Mumesoma, waona tafsiri, mumesoma tayari ni wengi. Walioko wapi? Hapo mbele. Wamesoma wakati gani? Uliopita. Utaribu kama kawaida. Qaraa, qara'atum fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-aridi watta'u dhamiru. Kama ni wengi itakuwa ni mukhatabina. Watta'u dhamirul mukhatabina, dhamiri ya wenye kuhutubiwa wengi. Wawili ni mukhatabaini. Tofauti ya muthanna, ye nyuma yake utatia fataha mukhatabaini, ya mbele yake utatia kasiri, ambao nuni utaitia kasiri muthanna. Jam'i utatia ye kasiri iliyoko nyuma yake na nuni utaitia fataha. Mukhatabina, wenye kuhutubiwa wawili. Dhamirul mukhatabina ni dhamiri ya wenye kuhutubiwa wengi. Te qara'tum, mumesoma. Fa'ilun, tena wenye kufanya, wao ndo wamefanya kitendo cha kusoma. Wal mimu, na mimu, alamatu jam'i dhukuri, ni alama ya mkusanyiko wa wanaume. Wal mimu, na mimu, alamatu jam'i dhukuri, ni alama ya mkusanyiko wa wanaume. Qara'tunna, mumesoma wanawake wengi. Qara'tunna, mumesoma wanawake wengi. Hapo utajua pana kitendo, pana wenye kukitenda ni wanawake wengi. Sasa te utasema, utaribu kama kawaida, fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-aridi watta'u dhamiru al-mukhatabati, na te ni dhamiri ya wenye kuhutubiwa wengi wa kike. Fa'ilun, wenye kufanya. Wanunu, na nuni hii ni yenye shidde, alamatu jam'i niswati, ni alama ya mkusanyiko wa wanawake. Alamatu jam'i niswati ni alama ya mkusanyiko wa wanawake, yani ni alama ya wanawake wengi, na alamatu jam'i dhukur pia ni alama ya wanaume wengi. Jitum, mumekuja, utaribu kama kawaida. Hapo mumekuja ni nani? Wanaume ama wanawake? Ni wawili ama ni wengi? Utaangalia kama hapo nyuma imefanana na ipi, utailinganisha. Jituma, mumekuja nyinyi wawili. Utaribu, iko mfano hapo nyuma, utafuata irabu yake. Jitunna, mumekuja wanawake wengi. Utaribu kama hapo nyuma imekuja mfano wake karaatunna. Raaitum, mumeona wanaume wengi. Na hizi wakati wa kuribu zinafaa zifungwe. Ina maana mwanafunzi atakiwa ajitahidi kuhifadhi i'rab, kwa sababu wakati wa kuzisoma hizi za chini wanaribu kupitia kichwa kwa hifdhi. Sasa wazoee kuhifadhi hizo i'rabu za hapo nyuma, ndizo zitakaribiwa hapa mbele. Raaituma, mumeona nyinyi wawili. Raaitunna, mumeona wanawake wengi. Fahimtum, mumefahamu nyinyi wengi wanaume. Fahimtuma, mumefahamu nyinyi wanaume, nyinyi wawili. Fahimtunna, mumefahamu wanawake wengi. Saaltum, mumeomba ama mumeuliza wanaume wengi. Saaltum, mumeuliza wanaume wengi ama mmeomba wanaume wengi. Saaltuma, mumeuliza ama mmeomba nyinyi wawili. Saaltunna, mumeuliza ama Omba wanawake wengi. Saaitum, mumeenda mchaka mchaka, mumezingazinga wanaume wengi. Kuzingazinga ni kwenda mchaka mchaka, ama haraka haraka kidogo. Saaituma, mumezingazinga nyinyi wawili, mmeenda mchaka mchaka nyinyi wawili, ama mmeenda uvio. Saaitunna, mumeenda mumezingazinga nyinyi wanawake wengi, ama mmeenda uvio ama mchaka mchaka nyinyi wanawake wengi. Taallamtum, mumejifundisha nyinyi wanaume wengi. Taallamtuma, mumejifundisha nyinyi wawili. Taallamtunna, mumejifundisha nyinyi wanawake wengi. Nadaitum, mumenadi ama mumelingania nyinyi wanaume wengi. Nadaituma, mumelingania nyinyi wawili. Kunadia ni kulingania, ni kuita ama kunadi, wengine wanatumia Kiswahili hicho, lakini ni kulingania. Nadaitunna, mumelingania nyinyi wanawake wengi, ama mmeita nyinyi wanawake wengi, ama mmenadia nyinyi wanawake wengi, kwa Viswahili vya huko kusokuwa Mambrui. Katabtum, mumeandika nyinyi wanaume wengi. Katabtuma, mumeandika nyinyi wawili. Katabtunna, mumeandika nyinyi wanawake wengi. Jalastum, mumeketi wanaume wengi. Jalastuma, mumeketi nyinyi wawili. Jalastunna, mumeketi wanawake wengi. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana sehemu ya comment, na tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah. Allah atupe kila la khairi na furaha, na mashekhe zetu Allah awarehemu waliotangulia katika Darul Haqi, na wazazi wetu na sisi wenyewe na mashekhe walio hai. Allah atubarik na atufungulie milango ya riziki. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.